Hii ni Bazo TV Online.
Leo katika stori.
Na leo katika story tutamzungumzia mkuu wa shule ya Same aliyefahamika kama Mzee Tibakweitira. Mzee Tibakweitira akiwa headmaster katika shule ya sekondari Same iliyojulikana kama Same Sec. Mtoto wa Rais Nyerere alikosa na kurudishwa nyumbani ili amlete mzee wake kulingana na makosa aliyoyafanya hapo shuleni. Mtoto wa Rais Nyerere akaenda kumleta mkuu wa wilaya hapo shuleni kama mzazi. Lakini Mzee Tiba akasema, wewe mkuu wa wilaya sio baba mzazi wa mwanafunzi huyu. Mtoto akaenda kumleta mkuu wa mkoa, lakini mkuu wa shule Mzee Tiba akasema, wewe mkuu wa mkoa sio baba wa huyu mtoto. Hali ikazidi kuwa tete, mzee akasema baba yake namfahamu sana, alinifundisha Pugu Sekondari. Basi kupitia Redio Tanzania Dar es Salaam ilijulikana kwa jina la RTD, jioni yake ikatangaza kesho Mheshimiwa Rais Nyerere atatembelea mkoa wa Kilimanjaro pamoja na kufika katika shule ya sekondari Same. Kesho yake rais akafika Same na kutinga ofisini kwa Tiba. Akakaribishwa na kuambiwa makosa ya mtoto wake. Pia Tiba akamwambia hapa shuleni upo utaratibu, mtoto akikosa na kuletwa mzazi wake shuleni, kengele inapigwa na wanafunzi wote wanakuja assembly na mwanafunzi anapigwa viboko vitatu mbele ya wanafunzi wenzie. Ikapigwa kengele, wanafunzi wakaja. Rais Nyerere akaita msaidizi wake na kumwamuru kumchapa mtoto fimbo tatu, na baadaye Nyerere akasema muongeze na zangu tatu. Baada ya mwezi mmoja Nyerere akamteua Tibakweitira kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu. Nani leo anaweza kuwa jasiri kama huyu headmaster? Na hii ndiyo stori ya leo.